Aitũ mũriega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie jameni namna hiyo kwa mkono. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, wewe songesha hii gari mbele kidogo hapo, wananchi wasikie maneno. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, watu wa Githurai, kwa sababu nimesimama hapa mara nyingi. Nichukue nafasi hii ya kwanza kuleta shukurani zangu kwa watu wa Githurai na watu wa Kiambu kwa sababu ya kura zenu. Mimi nasema asante sana jameni, shukuru sana. Tuliomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, wakatupatia ushindi. Mimi nataka niwaambie Githurai na Kiambu, asante sana. Na mnajua tulikubaliana na nyinyi ya kwamba baada ya uchaguzi kazi itaendelea, kitendawili haitaanza. Ama tulikubaliana namna gani? Si tulisema kazi ndio itaendelea na kitendawili haitaanza? Hata kitendawili ya maandamano nimesema haitaendelea tena. Tunaelewana jameni? Na ndio leo nimefika hapa. Mnajua hapa tuko na soko pale, sawa? Na leo nimefika hapa mambo mawili. Mambo mawili niliwaahidi wakati nilisimama hapa. Niliwaambia hapa Githurai hakuna maisha, na niliwaambia tutakamilisha ama miradi ya maji ambayo itasaidia watu wa Githurai, watu wa Mwihoko, watu wa Mwiki, na tutahakikisha kwamba sehemu hii yote iko maji ya kutosha. Mimi nasimama hapa leo kwamba kwa miezi 8 imepita, hiyo kazi yote tumefanya, na leo tumefika hapa kutangaza rasmi ya kwamba watu wa Githurai sasa watakuwa na maji nyumbani na watakuwa na maji hapa katika tauni hii. Na tumesema hivi kwa sababu hapa ni sokoni na mumekuwa mkinunua maji, ile mtungi ya 20 liters mumekuwa mkinunua shilingi 20. Kuanzia leo mtanunua na shilingi 3. Nyinyi mnanielewa? Ile mtungi ya shilingi 20 sasa itaanza kuuzwa hapa na 3 bob. Nyinyi mnanielewa? Na maji yenu tunataka sasa kusukuma iende nyumbani. Nimeambia Waziri Alice Wahome na yuko hapa, ya kwamba sasa tumepata milioni ingine 500 ya kupeleka maji katika manyumba ya wananchi katika sehemu hii ya Githurai na sehemu ya Mwiki na sehemu ya Mwihoko, kwa sababu tunataka kila mwananchi apate maji kwake, ndio watu watumie maji safi, tusitumie maji ambayo inaweza kutuletea magonjwa. Tumekubaliana watu wa Githurai? Vile vile niliwaambia tutakamilisha maji ya kutoka Karimenu iende Juja, iende kule, iende Ruiru, na hiyo maji tunataka kidogo itafika kule Nairobi, lakini kabla haijafika Nairobi lazima tumalizane na watu wa Kiambu wakunywe maji ya kutosha. Vile vile mimi narudi hapa kwa sababu wakati tulitembea Witeithie tukaenda mpaka Thika, watu wa Thika wakasema ile maji ya kutoka kule Karimenu haijafika Thika. Mimi nataka niwatangazie watu wa Thika ya kwamba nitakuja hapa kusukuma hiyo maji. Tumepata pesa.